Mtazamaji wa Jugo Media kwenye kipindi chetu cha swali moja, na leo niko katika maeneo ya Msimbazi Center, mahali ambapo misa ya upadrisho wa mashemasi 11 yamefanyika, na nataka niwaulize watu swali la mtego: ni kwa nini wale mashemasi wakiwa wanapadrishwa wanapakwa mafuta kichwani? Lakini kiuhalisia hawapakwi mafuta kichwani, wanapakwa mikononi. Lakini najua watu walikuwepo pale wameona kwamba mapadri wamepakwa mafuta mikononi, lakini watasema wanapakwa kichwani. Hii ni Jugo Media na mimi ni Ben Kiko. Kuvalisha maana umematch kuanzia juu mpaka chini, miwani nyekundu, tai nyekundu, viatu vyekundu, eh?
Kila kitu.
Umetokea wapi?
Nimetokea Kimarasuka.
Aha, umewaka.
Asante sana.
Okay, sasa mimi hapa na swali moja. Ulikuwa hapa kanisani hapa?
Nilikuwepo hapo kanisani.
Sasa mimi kuna tukio nimeliona pale, mimi sijalielewa, nataka nijue lipoje lipoje. Hivi ni kwa sababu gani wale mashemasi walivyokuwa wanakuwa mapadri, kwa nini wamepakwa mafuta kichwani? Ni lazima, ni utaratibu wa kanisa au wao wenyewe ndio wamejiamulia?
Ule ndio utaratibu wa kanisa. Tokea miaka ya nyuma.
Kwa hiyo ukitaka kuwa padri lazima upake mafuta kichwani, bila hivyo huwezi kuwa padri.
Huwezi ukawa padri, lazima hiyo ni sheria. Wewe ukishapakwa mafuta tayari yani wewe tayari yani ushakamilika yani.
Sasa okay, sasa ni ile inamaanisha nini? Yaani kupaka mafuta kichwani nini? Kwa sababu yeye ni ndo labda ndio useme ni kiongozi wa kanisa lazima apake mafuta kichwani, au ni yaani nini ambacho inamaanisha nini ile maana yake?
Si nilipakwa mafuta inamaanisha wewe ni tayari umeshaingia kwenye upande wa kumtumikia Mungu.
Sasa mimi namaanisha ili kwa nini apake kichwani? Kwa sababu yani ni kumuongezea labda busara za kuongoza kanisa au nini?
Ile naweza kasema ile ni kama nichukulie ni mfano kama wale walivyoka nani
Au ni wanaikiwa nguvu ya Mungu kichwani
ile naye inakuwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu ile kutoka
waweze kwenda kuhubiri neno la Mungu.
waweze kuhubiri neno la Mungu popote pale walipo dunia nzima.
Okay. Maana wanapakwa mafuta kichwani.
Ile
Ulikuwa umekaa mbele, ulikuwa umekaa nyuma?
mimi nilikuwa nimekaa nyuma kule kidogo.
Nyuma kule kidogo. Lakini ulikuwa unashuhudia matukio yote, unaangalia na miwani yako ilikuwa ina zoom.
Nilikuwa nashuhudia. Nilikuwa naangalia vizuri.
Unaona kabisa watu wakapakwa mafuta kichwani pale vizuri.
Nilikuwa naona pale.
Okay. Sasa mimi nataka nijue kitu kimoja. Hivi ni kwa sababu gani wale mashemasi wakitaka kuwa mapadri lazima wapakwe mafuta kichwani? Kwa sababu gani?
Ni utaratibu wa kanisa Katoliki.
Kwa lazima hasa ile kupakwa mafuta kichwani inamaanisha nini kwa utaratibu wa kanisa? Au ndio ili wawe na akili au busara za kuwaongoza watu vizuri?
Hapana, unapowekwa utaratibu unakuwa na maana. Kanisa Katoliki, yani kupitia mama kanisa, kuna vitu fulani ambavyo anaviweka ndani ya kanisa ili vikifanyika viwe vinaendana na utaratibu uliotakiwa kuwekwa. Kwa ule utaratibu wa kupakwa mafuta, angalia watu wengine wote tunapobatizwa hatupakwi mafuta kichwani, ila yule ni kuhani, yule ni yupo kwa niaba ya Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo tunaposema mpako wa mafuta ni yule ambaye amesimama mbadala wa Yesu Kristo mwenyewe,
Kwa hiyo kwa sababu yeye ni ameshakuwa ni padri, anatakiwa apakwe kichwani kwa sababu yeye ndo kama kichwa cha kanisa.
ndo muhimili wa kanisa.
Kwa hiyo kupakwa mafuta kichwani ni lazima.
Ni lazima, haikwepeki, kwa sababu yeye yule ndo anakaa kwenye kitubio kwa niaba ya Yesu wa Ekaristi mwenyewe.
Ile haikwepeki.
Sisi tunakwenda kwake na tunaondolewa dhambi kwa utaratibu ule uliowekwa na jukumu lile alilopewa badala ya Yesu mwenyewe. Basi tunatakiwa kutii na kupokea yale ambayo anatuambia na tunaondolewa dhambi kupitia yeye kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kwa siku ya leo watu ambao wamepakwa mafuta kichwani, una neno gani la kuambia?
Wale ni makuhani, wale ni Yesu namba 2. Wale wanatuondolea dhambi, wale wanatupeleka katika njia ya Mwenyezi Mungu, wale wanatufundisha mambo ya Mungu, wale tunayaona matendo yale ya Yesu kupitia wenyewe.
Mashemasi hawapaki mafuta kichwani.
Wapakwa mafuta kichwani?
Hapana.
Wanapakwa wapi? Kwa hamna mafuta yanatumika. Mbona wanaimbaga wapakwa mafuta?
Wanapakwa mafuta mikononi.
Wanapakwa mafuta mikononi.
Ndio. Maaskofu ndio wanaopaka mafuta kichwani.
Sasa ni mafuta gani ambayo wanapaka?
Mafuta ya Krisma takatifu.
Christmas, mafuta ya Christmas.
Krisma takatifu.
Christmas.
Krisma takatifu.
Hamna mafuta ya Christmas.
Hapana.
Mpaka nishi kuyasikia mafuta ya Christmas.
Hamna mafuta ya Krismas, ni mafuta ya Krisma.
Christmas takatifu.
Yes.
Okay, wewe umesoma seminari?
Hapana. Ah, ndio ni kama mseminari nilikuwa.
Okay, asante sana.
Ndio, asante sana.
Kwa sababu gani wale mashemasi walivyokuwa wanakuwa mapadri, yani ukiwa padri kwa nini wamepakwa mafuta kichwani? Ni lazima au ilikuwa ni hiari yao kukubali au kukataa?
Yaani ile ni lazima.
Kwa hiyo ukiwa ukitaka kuwa padri lazima upakwe mafuta kichwani.
No, sio kichwani, ni mikononi walipakwa.
Wewe mbona hata kichwani walipakwa au uangaliage mbele? Ulikuwa umekaa nyuma nyuma sana.
Mimi nilikaa nyuma kule.
Sasa kumbe ulikaa nyuma kule afu unatumia mikono, watu wamepaka kichwani unasema mikononi.
Amna, walipakwa mikononi.
Uliona?
Takaswa, ndio.
Uliona?
Ndio niliona hilo.
Sasa kule nyuma ulionaje?
Niliona kwenye screen.
Kwa hiyo walipakwa mikononi. Okay, asante sana.
Haya, asante.
Kwa nini wanapakwa mafuta kichwani?
Kwa ninavyoelewa mimi nahisi ni kwa sababu wanakaribishwa kwenye yani ule utume.
Wanakaribisha kuna utume. Kwa hiyo kukaribisha kuna utume unapakwa mafuta kichwani.
Hapana, yani utume, unajua kuna miito na nadhani kwamba kwenye kuwakaribisha hawa ni lazima utaratibu wao wapakwe mafuta kichwani.
Kwa hiyo na wakipakwa mafuta kichwani kama mapadri kama mapadri wakiwa wanapakwa mafuta kichwani, wanapakwa mafuta kichwa kizima au wanapakwa tu kwenye paji la uso?
Wanapaka tu kwa paji la uso.
Sio kichwa kizima. Kwa hiyo ukishapakwa pale umeshakuwa padri tayari.
Sidhani, lakini nadhani kuna mafunzo pia ambao wanapitia na majaribio kadhaa.
Kwa sababu ni alama kuonyesha ni daraja takatifu, kwa hiyo lazima wapake mafuta kichwani.
Kwa hiyo ni utaratibu ambao upo kwa kanisa au ni wao wenyewe wanaamua tu kupakwa mafuta kichwani?
Hapana, utaratibu ambao upo kwa kanisa.
Kanisa ndio limeweka huo utaratibu.
Hapana, eh?
Kanisa ndio limeweka utaratibu wa kupakwa mafuta kichwani.
Ndio.
Kwa hiyo wao wakikataa wakisema mimi sitaki kupakwa mafuta kichwani, labda nataka nipakwe labda mikononi.
Hairuhusiwi. Ndio, kwa sababu ni kama ni amri hivi.
Ni amri ambayo lazima pawe kichwani, mikononi hairuhusiwi.
Ah, ah.
Sio wao wanaamua, maana yake ni kanisa ndio limeamua.
Ni utaratibu ambao umewekwa.
Kupakwa mafuta wapi?
Kwenye paji la uso.
Kwenye paji la uso. Ni kichwani au paji la uso? Ni kichwani. Kwa sababu wanamwagiwa kichwani hapa ili wakaongoze kanisa la Mungu.
Sawa.
Kwa hiyo wanapomiminiwa mafuta kichwani pale ndo wanaonyesha kwamba wao wameshakuwa makuhani.
Ndio.
Yaani kama wanabatizwa na mafuta.
Sawa, ndio.
Kwa sababu watoto wadogo wanabatizwa na maji, lakini ukitaka kuwa padri unabatizwa na mafuta. Ndio, unamwagiwa mafuta kichwani hapa ndo unakuwa umeshakuwa padri tayari.